Sikilize kwa makini. Somo langu linaitwa hatari za wenyeji wa nchi. Hatari za wenyeji wa nchi. Wenyeji wa nchi wapo kila mahali. Wenyeji wa nchi wako kila mahali. Na wamekuwa wakisababisha madhara makubwa sana. Japokuwa sio wote, lakini asilimia kubwa ndivyo ilivyo. Nini maana ya wenyeji wa nchi? Ni watu waliotangulia mahali fulani kabla yako. Wao walitangulia. Maana nyingine ya wenyeji wa nchi ni watu ambao wamekaa mahali pamoja kwa muda mrefu wakiwazuia wengine wasiwazidi. Hao ndio wenyeji wa nchi. Wenyeji wa nchi ni wabaya kuliko unavyofikiria. Watu wengi hatima zao zimeuliwa na wenyeji wa nchi. Kazi kubwa ya wenyeji wa nchi, ukija na wanaangalia mtu mwenye hatima, hatima za watu wengi zimeuliwa na wenyeji wa nchi. Hakuna neno lililokuwa, hakuna neno, hakuna eneo lililokuwa lisilokuwa na wenyeji. Hakuna eneo lisilokuwa na wenyeji. Kila eneo lina wenyeji. Au wenyeji uliwakuta ndio wenyeji wa nchi. Popote pale mtu alipo au anapotarajia kuwepo, ni lazima awakute wenyeji. Hata kama yeye hawafahamu, wapo. Au wenyeji wa nchi, haijalishi unawafahamu ama huwafahamu, kila eneo unaloenda au unalotarajia kwenda lazima uwakute wenyeji pale. Iwe unawafahamu ama huwafahamu, wapo. Kinabii nchi ni nini? Watu wanafikiri ni Tanzania tu, lazima ukute. Prophetic, in prophetic, what the land, nchi ni nini? Nchi ni nini kinabii? Nchi ni mahali popote pale penye ardhi iliyowekewa mipaka kisheria ya umiliki. Nchi ni eneo lolote lile la ardhi lililowekewa mipaka kisheria. Sasa nikuulize, unakoishi una mipaka ya kisheria? Yes. Ndio maana wanakuja kupima. Wanapomaliza kupima wanaweka beacon, wanakuambia hii ni ramani yako, mipaka yako inaishia hapa. Maana yake kile kieneo unachoishi ni nchi yako, na unapewa hati miliki ya nchi yako. Nchi ni eneo lolote, ni ardhi yoyote ile ambayo imewekewa mipaka kisheria ya umiliki, aidha wa watu kama taifa ama ya mtu kama individual au mtu mmoja kama mmiliki, au ukoo au familia. Nchi kinabii ni ukoo au familia uliozaliwa, ni nchi. Pale ulipozaliwa pale panaitwa nchi ya kwenu. Nchi ni chuoni ama shuleni au dhehebu lilopo, chama cha aina yoyote, iwe cha kisiasa au cha mikopo, hiyo ni nchi. Ndio maana leo ukija kwenye vyama hivi vya siasa utakuta wale waliotangulia wazee hawataki kutoka madarakani, vijana wasomi waingie, wenyeji wa nchi hao. Na ndio maana wimbi kubwa linalotanda ni wimbi la rushwa, hawataki kuachia nafasi za madaraka. Kuwang'oa wenyeji wa nchi unahitaji upako. Kinabii nchi ni shuleni, chuoni ama dhehebu. Kwenye madhehebu hapo, na ndio walishughulika na huduma ya Yesu. Yesu asingekuwa na Mungu aliye hai angeferi kabisa. Nchi ni nini? Sehemu uliyopanga kwa ajili ya kuishi au kibiashara ni nchi. Sehemu uliyopanga kwa ajili ya kuishi au kibiashara ni nchi. Hapo unawakuta wenyeji. Kwenye shirika au kampuni unalofanyia kazi kuna wenyeji hapo.
Ukoo au familia ulioolewa au kuoa, kuna wenyeji. Unakuta wenzako walishaoa wameburunga ndoa zao, wanakuambia wewe unajifanya ndo unapendwa sana wewe. Sisi tumeolewa humu tuna miaka. Tulia binti, tulia. Ukoo ulioolewa au kuoa unakuta wenyeji. Eneo ulilonunua au unalotaka kununua wapo wenyeji wa nchi. Sehemu yoyote ambayo unategemea au unaweza kwenda kupata riziki au baraka, kuna watu walikutangulia kuwepo eneo hilo au sehemu hiyo. Sehemu yoyote ile unaenda kupata baraka au riziki, kuna watu walikutangulia kwenye hilo eneo au sehemu hiyo. Ni kweli Mungu anaweza akakuelekeza sehemu fulani kwa ajili ya baraka zako, lakini ili uweze kumiliki baraka hizo, lazima ya kupasa uwe na ufahamu kuhusiana na eneo hilo. Tafuta, fanya utafiti, tafuta ufahamu vizuri hilo eneo, fuatilia hilo eneo kabla ya wewe kwenda kuweka ka frame kako pale au ka low frame kako unaenda kuweka pale. Tafuta kwanza hiyo frame aliyetoka ni nani, aliishije na pana nini pale, kwa nini frame iko wazi? Usifikiri muujiza alafu na mimi muujiza nimepewa kwa bei ndogo. Uliza nini kimetokea. Watu wanaondokaga pale, wewe umepewa kwa 200,000, wakati maeneo ukiangalia ni posta katikati ya mji, frame 200,000 kwa mwezi. Lazima ujiulize maswali. Amena. Ya kupasa ufanye utafiti wa kutosha kuhusiana na mazingira hayo ya eneo husika. Ni hatari sana kuhamia eneo ambalo hujalifanyia utafiti wa kutosha. Ni hatari sana kwenye maisha yako. Mungu anapokuagiza nenda mahali ukapokee baraka, nenda mahali Mungu amekutuma, ni pahali pa baraka zako, ni kweli.
Hilo eneo, manake msikubali kushindwa, lazima
Lakini Mungu mwenyewe na nguvu zake zote alizonazo anakutaka wewe kwanza ukafanye utafiti kabla ya kuingia mahali hapo, ili ujue walioko humo ni watu wa aina gani, wenye nguvu kiasi gani, wana elimu gani, na wewe ujue utoke vipi eneo hilo. Unaelewa? Uje na kitu. Wakati wa Musa, Mungu aliwaahidi wana wa Israeli mji wa Kanaani, lakini akaongea na Musa, kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili kwanza. Kitabu cha Hesabu. Bwana kusomeni kwenye Biblia yangu ya habari njema hii. So
Hesabu
ndio sura ya 13.
takachotufanya tuamini kwamba wewe uliingia hapo.
Sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili.
13 sura ya kwanza na ya pili, nayo inasema, kisha Bwana akanena na Musa
Ndio. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia,
akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani,
tuma watu waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani. Maana yake wakafanye uchunguzi, wakafuatilie, wakapeleleze nchi ya Kanaani, tukamiliki nchi hiyo.
Mara moja
maana twaweza kushinda bila shaka.
Niwapayo wana wa tunao uwezo
Israeli.
niwapayo.
sana wa kuwashinda.
Mungu anapokupeleka inabidi pia uwe makini na uliyemtuma akuletee ripoti.
Tulia hapo. Peleka mahali kwa ajili ya baraka, anapokupa eneo kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kujenga nyumba yako, Mungu pia anageuka anakuambia nenda kaipeleleze nchi niliyokupa.
Wengine wanakuletea ripoti za kutisha.
Katika kabila za baba zao
Katika kabila za baba zao
mtamtuma mtu mmoja,
mtamtuma mtu mmoja
kila mtu na awe mkuu kati yao.
na awe mkuu kati yao. Ngoja nikufafanulie. Anasema hivi. Anasema ni wapawe watu wa Israeli. Utamtuma mtu mmoja kutoka katika kila kabila la wana wa Israeli. Maanake kila wana wa Israeli walikuwa na makabila. Na katika hilo kabila mchague mtu mmoja. Lazima huyo mtu mnayemchagua aende kupeleleza awe kiongozi katika kabila lake. Unajua kwa nini Mungu alitumia watu smart, viongozi? Kila mnayemchagua awe kiongozi katika kabila lake, ndo aende huko. Manake watu walioenda kupeleleza mji Walioenda kuchunguza ule mji walikuwa ni watu wenye ufahamu mzuri, walikuwa ni watu ambao wamezoea kuongoza watu. Kwa lugha nyingine ni watu ambao wamesoma leadership, wamesoma psychology. Watu ambao wakimwangalia huyu ndugu sio kiroho, hao walienda kimwili jamani, ila walikuwa wanauelewa wa kielimu yao, walikuwa ni watu wamesoma psychology. Kwa nini? Kwa sababu kwanza walikuwa hawaendi kuongea nao, walikuwa wanapeleleza mji kwa mbali, walisimama juu ya kilima wakaangalia. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao ni smart, ambao wakimwangalia mtu wanaelewa huyu ni mtu mkorofi, huyu ni mtu wa aina gani, ana nguvu au dhaifu. Ili uwajue wenyeji wa nchi na kupeleleza nchi, unahitaji mtu mwenye hekima za kimungu, mwenye upako wa macho ya rohoni. Kwa macho yako huwezi kuwajua wenyeji wa nchi ambao ni hatari kwako. Unahitaji prophetic eyes ili ukiangalia uweze kugundua huyu ni mkorofi, huyu ana mapepo, huyu ni mchawi, huyu ni mfuga majini. Haleluya. Sio tu unaenda, walitafuta watu smart, watu wenye akili. Kwa lugha nyingine walikuwa hawa ni watu ambao wanaitwa spy. Tuma wapelelezi. Ukishapata kiwanja, madalali wamekwambia hapa kuna eneo linauzwa milioni 5, milioni 20. Ambia okay, nitawajibu. Alafu tafuta connection ya watu wa jirani pale. Anza kuwauliza eneo fulani unalifahamu? Yaani tumia muda. Sio unalipa tu. Umemaliza kulipa wanakwambia hapo kulizikwa mtu, babu mmoja alikuwa mganga tulimzika hapa. Na hilo eneo kila anainunua hilo eneo wanabadi. Kwanza hilo eneo halina hati, si hilo eneo. Ndio maana watu wengi wanalizwa. Na ni kwa sababu hawatulii kufanya utafiti. Anakwambia na baba, naomba uniruhusu haraka niende ninunue, muujiza utapotea. Sikiliza. Kitu ulichopewa na Mungu hakiwezi kupotea kamwe. Tulia, just relax. Haraka ya nini? Kwani ulijua before? Aliyelinda kabla hujapajua ndio atakayepalinda hata ukiwa umepajua. Haleluya. Nenda, Mungu akamwambia nenda mkapeleleze nini? Nchi. Nenda mkapeleleze. Leo muulize jirani yako, hilo eneo unaloishi wewe kabla hujajenga hapo ulipeleleza? Sema tu ukweli, Yesu anakuona. Ulipeleleza hapo ulipo, biashara uliyoweka hapo unalalamika imeharibika, imekufa, ulipapeleleza hapo? Kabla hujaweka hujakodi hiyo frame ulipeleleza? Hiyo nyumba uliopanga hiyo, kila siku unalia uchumi umeanguka, ulipeleleza aliishi nani na aliyetoka alitokaje? Alitoka kwa kuishiwa kodi na kufukuzwa na vitu vyake kukamatwa, au alitoka akajenga kwake? Uwe na uhakika kama mtu aliyetoka kwenye hiyo nyumba alifukuzwa na vitu vyake vikaachwa humo, ujue na wewe utaondoka staili hiyo hiyo. Lazima ubatilishe. Yaani nyumba unayoishi kama wa kwanza alifukuzwa na vitu vikashikiliwa kwa kukosa kodi, uwe na uhakika na wewe ukiingia inaweza ikawa wembe ni ule ule. Lazima uwe makini. Mungu aliongea na Musa juu ya nchi aliyowapa wakaipeleleza, ili wajue watu wa mle ni watu wa aina gani na kama wanaweza kukabiliana nao au la. Kuna maeneo mengi wenyeji wa maeneo hayo huwa ni viumbe hatari sana kwa wageni. Kuna maeneo ambayo maeneo hayo wenyeji wa maeneo hayo ni viumbe hatari sana kwa ajili ya wageni. Watu wengi kwa kutokufahamu siri hii walijikuta maisha yao yanaharibika kwa sababu waliingia nchi za watu hatari bila kujua. Ndio maana ukisoma ule mstari wa 17 hadi 20, soma.
13:17 na inasema, Musa akawapeleka ili waipeleze nchi ya Kanaani.
Ndio. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia,
Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu,
pandeni sasa katika Negevu,
mkapande milimani.
mkapande milimani.
Yes. 18, mkaitazame nchi ni ya namna gani,
Maana yake mkaipeleleze nchi ni ya namna gani
na watu wanaokaa ndani yake,
na watu wanaokaa ndani yake,
Kwamba ni hodari au dhaifu,
Umeona? Muangalie hawa watu ni hodari au dhaifu. Hodari au dhaifu.
kwamba ni wachache au wengi.
Ujue ni wachache au wengi. Wewe usifike tu kwenye mtaa, nabomoa madhabahu, piga, nang'oa leo hapa kwangu. Kwako. Unajua unaopigana nao wengi au wachache? Unajua hao ni hodari au wadhaifu? Napiga. Ukimaliza hapo mashambulizi yanaanza. Mara kichwa, mara nini, mara katoto homa. Yaani sasa mbona naomba. Kuna watu wana kesi nyingi sana. Nasema mimi ninaomba sana, kadri ninavyoomba sana ndio shida inakuwa kubwa. Oho, siri hiyo nakupa. Tujue kama ni watu hodari au wana nguvu, wako wengi au wachache. Mstari wa 19. Pelelezeni kama nchi hiyo ni nzuri au mbaya, na kama miji wanayoishi ni kambi au ni nyumba zilizozungukwa na ngome. Huko kwenye nani amesema kama ni hema au ni nini au ni ngome. Sasa lazima ujue hawa watu wenyeji wa nchi wanaokaa pale wameweka ulinzi, fence za waya na electrical fence na fence, au wanaishi tu wamejenga jenga, ujue. Akaambia angalia kama nyumba zao ni ziko tu wazi au zimezungushwa na ngome, wamejiwekea ulinzi. Ehe.
19.
Ndio.
Na nchi wanaoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome.
Ndio. Ndio.
20. Nayo nchi ni ya namna gani?
Nayo nchi chunguzeni pia kama nchi yenyewe ni tajiri au maskini. Uko anasema hiyo nchi ni ya namna gani? Lazima ujue mahali unapoingia watu wanaokaa pale ni matajiri au maskini. Ndugu yangu, ukiingia kwenye mtaa wanaishi maskini, hata wewe ungeenda na fedha lazima ufilisike. Ukihamia kwenye mtaa wa watu wenye maisha ya kati au matajiri, hata kama uliingia maskini una fedha, lazima na wewe udundulize ujenge nyumba nzuri zinazofanana na watu wa mtaa huo, au sio kweli? Au sio kweli? Yes. Unakuwa tu kitaka mkileta ramani mwanzo tujenge. Ukigeuka hivi kushoto unakuta gorofa, ukigeuka hivi vigae, ukigeuka hivi wewe unaanza kujiuliza tunaanzaje si kuwezeka mabati meupe hapa? Kwa lazima mtaanza kudunduliza, mnatunza, mnajibana, mnazuia hiki, mnazuia hiki, mnakata hiki, mnakata hiki. Mwisho wa siku mnajenga nyumba inayofanana fanana, inaweza hata isiwe ya gorofa kama wao, lakini inaelekeana elekeana kwa uzuri kama za kwao. Lakini anauliza kama ni tajiri au maskini. Ukiishi kwenye mtaa maskini hauna macho. Kumbuka macho yanapoona ndio imani inaingia. Kwa unachokiona kila siku ndio kinakaa kwenye ubongo wako. Kila siku unaona nini? Ukiamka asubuhi unakuta huyu anasonga ugali, huyu unaambiwa nyumba imedondoka. Uwe na uhakika hauna ramani kichwani. Ukija kujenga utajenga kama za kwao. Na kwenye ule mtaa unaweza ukajiona wewe ndio una nyumba nzuri, lakini ukitoka nje unagundua wewe ndio una nyumba mbaya, ila kwenye mtaa wewe ndio kiongozi. Kuna mtu mmoja akauliza swali, kati ya wajinga watano ungependa kuwa mjinga wangapi? Akasema mimi ningependa kuwa wa kwanza. Kwa kuna watu anaweza akajiona wa kwanza katikati ya wajinga. Anaweza akajiona wa kwanza ndio tajiri katikati ya maskini, katikati ya watu wasio na ufahamu. Maandiko yanasema exposure inasaidia, ni elimu. Yaani wewe kitendo cha kuishi Dar es Salaam ni form 6 kabisa umemaliza. Exposure. Kuna watu hawajasoma hata darasa moja, wameishia la 4, lakini wanasafiri, wana exposure kubwa. Akikaa hapa kuanza kukuelezea unamuuliza umesoma university ipi? Lakini kuna watu tumemaliza madigrii hapa, lakini kwa sababu hatuna exposure tunaongea nonsense. Kwa nini? Kwa sababu hatuna exposure. Unahitaji ujue wenyeji wa nchi unaoishi nao ni watu wa aina gani. Jamani, hamjawahi kukutana na watu wasomi lakini anachongea yani hata haeleweki, au sio kweli? Eh? Lakini kuna watu ambao sio wasomi.
Lakini anaongea point za ajabu. Unamuuliza huyu mtu kasoma wapi? Anakuambia mimi nimeishia lani. Anaongea Kiingereza kama kazaliwa Europe. Sisemi wasomi ni kubaya. Maandiko yanasema hivi, kamate elimu usiache iende zake. Amena. Lakini ninachongelea ni wenyeji wa nchi. Nirudi kwenye pointi yangu. Ni watu matajiri au maskini? Ehe.
Narudia.
Ina miti au haina?
Kwamba ni nchi ya unono au njaa, kwamba ina msitu au sivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Iweni na moyo mkuu,
Muwe na moyo mkuu,
mkalete matunda ya nchi.
mkalete matunda ya nchi.
Basi wakati ule mlikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza.
Wa zabibu za kwanza. Umeona? Wakaambia muwe na, yani mjikaze mpaka mpate tunda la hilo eneo. Maana yake msikubali kushindwa. Lazima unakoingia, hata kama watu ni wakorofi, lazima uje na tunda ambalo tujue mmeingia. Maana la sivyo mnaweza mkatuletea ripoti ya uongo, tumeenda kumbe hamjaenda. Sasa mje na tunda la umo. Sijui unaelewa? Uje na kitu kitakachotufanya tuamini kwamba we uliingia hapo. Mje na tunda. Na ilikuwa ni wakati wa msimu wa mizabibu. Kwa mje na zabibu. Mwambie jirani yako, Mungu alitaka waende wakachunguze ile nchi kwanza. Alitaka waende kwanza wakachunguze ile nchi. Wakafanya utafiti wa kutosha ili waamue kwenda au kutokwenda. Na kama wanaamua kwenda, basi wajipange jinsi ya kukabiliana nao ili baadaye wasije wakaanza kumlalamikia Mungu kwa kuwapeleka nchi hiyo. Umeona? Kuna watu wengi hawachunguzi. Hachunguzi mambo. Akishamaliza ameshakaa pale frame afanye biashara, anaanza manunguniko, mimi Mungu nakutolea zaka. Mungu alikutuma uende hapo? Wewe uliuliza, uliuliza, uliuliza na kuuliza, uliuliza hapo ujenge. Mungu ni Mungu mwenye hekima. Kuna watu mnamuonea sana Mungu na mnatuonea sisi. Ameanza biashara akukushirikisha, kiframe chake kwanza kakificha ficha. Kaanza sijui mradi gani wa mahindi, mazao, hajasema, yuko kimya hivi, kimya. Anakuja tu, namshukuru Mungu, msinione niko hapa, miujiza mikubwa ipi? Sema ipi? Anaficha ficha. Kuna upako wa kuficha una faida. Kuna mambo unatakiwa ushirikishe, hata shuhuda. Maandiko yanasema hivi, tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Mambo yakishafunguka, simama mtukuze Mungu ili Mungu aachilie ulinzi. Amen. Haleluya. Sio unaficha. Watu wengi wanafanya mambo yao, wamefunguka, wameona baraka, wanaficha. Sasa ukimficha baba yako wa kiroho anayekesha kwa ajili ya roho yako, kama mtu atakayetoa hesabu utamwambia nani akuombee? Kwa kuna watu wamefungua frame, wameanza biashara, wamejenga nyumba zao, wameanzisha kazi zao, wamepata kazi mpya, wameficha. Baadaye wanarudi kumuanza kumlalamikia Mungu. Wengine wamepata wachumba, wamepata boyfriend, anasema huyu atanioa, anamficha ficha. Wanafanya kwa maficho maficho huko sirini mpaka wanaangukana huko na dhambi juu. Baadaye anasema baba, nimeona maono. Yuko wapi? Yule pale. Unamwambia tuombe sasa, ili tukishaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Anakuambia kuomba tena? Mimi nishaomba sana baba, mimi nishaomba. Mimi na mimi si mtoto wa nabii, nishaona. Huyu wangu kabisa. Unamwambia mwanangu, binti, kijana, tulia, tuombe tujue huyu mtu anakotoka kwao ni nyumba za kawaida au za ngome, au kwao wana nguvu au dhaifu, ni watu wa kawaida au wazito. Tujue tabia zake za mama yake, baba yake. Huyu karithi kwa nani? Ni wa nani huyu? Tuombe tujue, ili tujue tunamkabirije, ili uishi naye forever. Ndoa sio majaribu, tujue, tuliza ubongo. Akaambia mimi nitamfungua mwenyewe chumbani. Haya. Anaenda naye, kumbe jamaa ana 15 nje, mmoja ndo yeye. Kaamua tu, bwana wamemsumbua sumbua, naona Nani nani kakwapua kaleta. Lakini kule kabla ya ndoa, leo Jumamosi ndoa usiku kalala na ex, anasema tuagane, kalala naye. Kabla ya ndoa alikuwa bwana harusi. Kuna wengine kabla ya ndoa ni mabibi harusi, walishaolewa usiku wake, wanakuja leo kufunga ndoa madhabahuni. Usiku kalala anakojua yeye. Uwe na uhakika hiyo ndoa haiwezi kuwa na amani. Uelewe huyu mtu anaongea tu anainama hivi chini. Tuonane haya. Kumbe ni bondia. Alikuwa na vyuma vya mazoezi, unageuka wewe. Ile nini wanalifunga pale linaning'inia alafu inakuwa king king king. Kumbe ni jamaa, ni matumla. Anakuning'iniza pale anaanza king, king. Wow, unakuja umevimba. Ukuchunguza. Mwambie jirani yako peleleza. Jamani, naongea maisha ya watu wakawa kabisa, maisha ya. Naongea maisha kabisa. Tuliza kichwa. Kuna watu ambao yani yeye kidogo tu anasema tayari muujiza. Kidogo tu tayari muujiza. Wewe chunguza. Yani hata akifanya shh, sasa tayari mchumba yule. Hata akitaniwa tu, akitaniwa, ashaona mchumba, anaanza kumlinda, anaanza kumfuatilia, na akimwona na kasichana sichana kingine kanamsalimia, anasikia wivu. We hata hujaambiwa, unaanza kumuonea wivu mtu hata hajakwambia wala umjui. Wa nini? Si umwache aendelee zake. Unasikia tu mimi huyu kaka simpendi. Huyu mwimbaji mimi simtaki kabisa huyu. Umtaki amekufanyia nini? Basi tu. Basi tu. Basi tu, si useme. Katika dhambi zinazoongoza kwenye watu waliookoka ni dhambi za kuchukia watu kwa sababu zao binafsi. Na bahati mbaya unaowachukia wala wajui, maskini. Kuna watu najua wanakuchukia sana lakini huwajui. Na wamekuchukia kwa sababu zao binafsi. Ukiwauliza kwa nini unanichukia, nakwambia sijui. Hivi ukimuuliza hata kwa nini unamchukia huyu baba au huyu dada? Au huyu dada unamchukia nini? Ah, namchukia tu. Kuta namchukia kisa yuko amekaa na mume wake hapa basi, na yenyewe tu chuki. Wenyeji wa nchi hawana dogo. Hata ukizaa mtoto mweupe kwao shida. Hata ukizaa mtoto mzuri kwao shida. Hawana dogo. Sema fire! Sema fire!